Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi. Tunaowajadili ni vizazi vya Ibn al-Khuwaisira At-Tamimi ambaye ndiyo chimbuko la makhawarij. Lakini makhawarij katika sifa za utaabadi, Mtume amesema mtadharau swala zenu mbele ya swala zao na mtadharau funga zenu mbele ya funga zao. Kila kitu mnachokifanya nyinyi mnaweza mkadharau ukiwatizama wao namna ya kujizatiti katika utekelezaji. Hizo ndio sifa alizozitanaba Mtume kuhusu makhawarij. Na makhawarij wameambukiza sifa hizo kwa mawahabi. Hivyo hivyo nikwambieni kwamba historia yao ukisoma ni kwamba ni watu waliohifadhi Qur'ani kikweli kweli, ni watu wanaosimama kusali usiku, hizi swala za usiku hawakupitwa, wakawa na tashdidi ya kushikamana na dini kiasi cha kwamba mpaka imewatoa nje. Matokeo wakamkufurisha Sayyidina Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Fikirieni Sayyidina Ali ambaye anasifiwa sana na Mtume kielimu, kihivi kihivi, huyo huyo wao wamekuja wakamkufurisha ni kafir. Le kwa sababu Sayyidina Ali alifata qawaid za kifiqhi katika kuifahamu Qur'ani na sunna za Bwana Mtume, alifata qawaid za lugha katika kuifahamu Qur'ani na sunna. Alifata kila qawaid ambazo nazo baadaye akamwambia Abul Aswad Duali kwamba ebu watu wameshaingiwa na watu wengine, mchanganyiko ushatokea, sasa kuzungumza kushakuwa kuna lahni sana. Sasa ebu chukua chanzo hichi, wanha hadha nahr. Sayyidina Ali ibn Abi Talib kukufurishwa itoshe kwamba si hasha tukakufurishwa sisi leo na tukatolewa katika dini na hichi kizazi chao ambacho kama alivyosema Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu arda, kwamba hawa wana tabia ya kuzichukua aya zilizoshuka kwa ajili ya makafiri wanawakandamiza nazo Waislamu. Haya amesema Sayyidina Abdullah ibn Abbas, na hawa wanaendelea na hilo hilo kutuambia sisi hatumfati Mtume, tunampenda Mtume bila ya kumfata Mtume. Haiwezekani, ila ni kwamba wanajikumbusha kumbusha walioyarithi kutoka kwa mababu zao. Sheikh Khamis Abbasi amesema neno hapa kwamba kusifu ni kuelezea. Nimemwelewa maana yake ni kusaidieni kwamba hata imamu wetu Imamu Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu wardah amekuwa akikariri neno kama wasaftu, maanake kama nilivyoelezea.
Kama wasaftu. Kwa hiyo mtume kumsifu ni kumueleza hayo. Rudieni kwenye kitabu chake alichokiandika kwanza kabisa katika fani ya usul al-fiqh kinachoitwa Ar-Risala kama wasaftu. Mkienda kukitalii kitabu hicho mtakuta maelezo ya kama haya, anarudia rudia kama wasaftu, kama wasaftu, kama wasaftu, wala sio kama qultu. Idhan sisi tusihangaike tu kunakishi hili suala la sisi kumpenda mtume, na wala wasitung'ang'anize kwamba kumpenda mtume maana yake ni kufata yale aliyoyaamrisha Mungu na mtume. Hakuna kumpenda Mungu eh? Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, sio ashaddu mutaba'atan au ashaddu tanfidhan lima amara Allah, la, ashaddu hubban lillah. Qur'ani hiyo. Pia sisi nasema kwamba hebu tugeuze kibao hivi, hakuna watu mtume yeye mwenyewe yeye akawa anawapenda hao watu. Huyu Usama bin Zaid alikuwa hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani ni mtu ambaye mtume anampenda huyu mtu. Haya, mtume anampenda mtu hii, mtume alikuwa analazimika anayoamrisha Usama ayatekeleze, ndio dini, bali aliyolitaka Usama mtume alilikataa kwa jicho kumuiva. Atashfa'u fi hadd min hududillah, wallahi law anna Fatimata binta Muhammadin sallallahu alayhi wasallam saraqat laqata'tu yadaha. Anasema hayo waqad ihmarra wajhu alayhi salatu wassalam. Lakini huyu ni nani? Hibbu Rasulillahi, alikuwa akimpenda sana mtume huyu, mpaka pale Makka imetangaa hiyo kwamba mtume anampenda huyo. Kwa hiyo kuna kupenda jamani, kuna kupenda istiklalan, halafu kuna kufata istiklalan. Hata mkisema kwamba kuna talazum, lakini kumbukeni na hii kadhia, japo hata ikiwa ni kadhia moja mtaita shadha, lakini kadhia ya huyu Usama na Ibn Zaid, washadhu la yuqasu alayhi. Haya, mimi sallamtu alaykum sallamtu lakum, ashadhu la yuqasu alayhi, lakini si fi laysa walaysa fi kulli alahwal, fi ba'd alahwali alqasu ashadhu yuqasu alayhi, kwa sababu kuna shadhi, hakuna nafsi nyingine. Tumemia lakini kukiwa na nusus zimeenea, ashadhu la yuqasu alayhi hasba ma darasna fi shari'ati al-gharra. Halafu kuna mtu anaitwa Naaman. Naaman sahabi huyu, naye pia mtume alikuwa anampenda, na alikuwa anampenda kwa kufurutu ada, kila analotaka Naamani wakati kwa sasa sisi tunasema la upuuzi, mtume anafanya. Unaona hilo. Mara Naamani kamchukua bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, kenda naye sokoni, kwa sababu kaiona suti nzuri. Hii suti itampendeza sana mtume hii. Na Naamani alikuwa anapenda kumchekesha mtume, yani yeye alikuwa anapenda tu amchekeshe tu mtume. Akamwambia, ya Rasulullah, hebu vaa hii suti. Mtume akaivaa na yeye mwenyewe akakiri kwamba imempendeza, imemkaa vizuri. Naona hivyo. Kwa kawaida mtu akikuchukua akakupeleka dukani akakwambia vaa kanzu hii, tegemeo La kawaida si anakulipia hela, lakini Naamani akamwambia haya sasa lipa. Sallu ala nabii, lipa. Fatabassama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa dafa'a thamana, alitabasamu Mtume akalipa. Hao ndio katika watu ambao Mtume anawapenda. Unaona? Yaani anampenda mtu anamchekesha, anampenda mtu asiyemchekesha, lakini kaumbwa hivyo tu ampende yule, mpaka akawa anadeka, mpaka akawa anataka kufanya shafaa katika haddi min hududillah, katika kudeka kwa Usama bin Zaid. Idhan mimi mahalu shahidi hapo ni kwamba je, hapa Mtume anawapenda hawa, ndio alikuwa anataa, anawatii, anawaabudu? Mmesoma hadithi hapa, fa idha mtu akifanya nawafil, wala yazalu alabdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Hivi inahtamil tawil tena nyingine hapa, ihibba maana nini? Ni ile tu tawafuq al-iradataini, si mahabba. Almahabba hiya tawafuq al-iradatayn, al-irada ya Mungu imewafikiana na huyu ambaye anayesali sala za sunna hizi. Hatta fa idha ahbabtuhu, idha ahbabtuhu kallaftuhu kadha kallaftuhu kadha, au anamsakhirishia mambo. Idhan tukizungumza haya na tukijadili haya, tusisahau kwamba tunao wajadili hawataki kile kilichowapoteza ni kawaid mantiki ambazo ndizo zinazoweza kufahamiwa Qur'ani na ndizo zinazoweza kufahamiwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini nimalizie, wanasahau hata kusoma vitabu vya mashehe wao ambao wanatashaddak kuwapenda na wao, bali ni kwamba hata wanasahau kustashhidi kwa baadhi ya aya au ahadithi, wanastashhidi na maneno ya shekhe huyo, naye ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Tulikuwa tunakumbuka na shekhe shekhe wangu huyu shekhe wangu mwenye nampenda Samir, nawapenda Samiri wote, lakini huyu ashad jana nilimpenda kweli kweli, nikamweka pale msikitini, hebu tuambie maneno ya Unguja. Nimwambia vile basi nampenda tu, na mimi ulim amama almala kuma nampenda bwana, na nataka yeye Mungu akimpeleka peponi na atampeleka, na mimi nipe lifti. Mimi kikudoa lifti tu, ma lifti hulipi nauli. Lifti jamani, hulipi nauli. Na ndio maana mmoja katika masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi akasema, ya Rasulullah, arrajulu yuhibbu alqauma wala ya'malu ka'amalihim. Arrajulu yuhibbu alqauma, sio yuhibbu Allah wa rasulahu, yuhibbu alqauma, anapenda watu wengine, lakini hafanyi wanayoyafanya wale. Bwana Mtume akamwambia, anta ma'a man ahbabta yawm alqiyama.
Umemaliza ghibu ghibu tu, alhamdulillah. Alafu huyu mzee huyu jana alisema neno la kuchomekea, mimi nilijua lile atasema, afu kaacha. Sasa mimi niseme au siseme?
Hii kusema kwamba kitu chochote ambacho hakufanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama hakifai kufanywa, ndio anasema yani tusifanye ila kile ambacho Mtume kafanya, maana yake tuvae kila alichovaa bwana Mtume. Sasa tule kama Mtume na nini, au sio bwana eh? Lakini pia mimi naanzia kwingine kabla. Mtume kawahi kuja Shinyanga na sisi tumekuja, unaona. Lakini Mtume na masahaba ambao ndio as-salafu salih walikuwa wanavaa chupi hizi boxer, ndio hiyo. Na mimi nimepokea kwa sababu sahibi yangu naipenda kama Mtume alikuwa, jamani, kuna hadithi inayoonyesha kwamba Mtume alikuwa anavaa chupi, na hapa hapa kama si 99% lakini 100% wamevaa kufuli na wamevaa chupi. Sasa sitaki tena kusema na wale ummahati muumina huko, hatufiki huko.